Mambo vipi Chidi? Mimi naitwa fulani fulani bwana, kutumia pesa kiasi kidogo mshikaji wangu. Mimi nakusupport fresh. Kuna wale ambao wa ndani humu mtu anakusaidia bwana fulani, bwana mimi naitwa Isa bwana, mimi shabiki yako kaka bwana, long time bwana. Mimi nataka kuchangie kidogo. Ndio naishi pamoja na michongo mingine mimi mitatu ya mtaani.
Okay, hapo hapo Chidi, na kumbuka kuna kipindi kuna mtu ulisema bana alikuwa anatokea Dubai. Alisema amekununulia gari. Ile gari ulilipata labda?
I say. Kwa hivyo kuhusu swala la mtandao na milio ya simu na video na vitu kadhalika wa kadhalika. Yupo mtu ambaye mimi nilienda Boomplay, kampuni kubwa kabisa ambayo inatusaidia wasanii na mimi naipenda na nashukuru uwepo wao kutokana na kwamba ni kampuni ambayo nia yake ni kusaidia wasanii, ni kuweka wasanii katika hali nzuri. Nilienda pale Boomplay katika hali ya kuambia naombeni mnieleweshe, kwa sababu hii ni kampuni kubwa na mimi na katika watu ambao wanaifurahia uwepo wao, na mimi naona kuna kazi zangu, nilikuwa naomba mnieleweshe jinsi gani kazi ya msanii ikiwepo kama hivi mtu anapata kipato. Wale ambao nimekutana nao, nakumbuka na bwana mmoja anaitwa Jafeti, ananiambia bwana muulize MX. Anambia MX, namjua MX. Mdogo wangu, nimeishi naye kawahi kukaa kwangu kwa muda Ilala. MX kafanya nini? Kwa sababu mimi sina connection yote na MX kwanza kwa muda mrefu sana. Hata sijui anaishi wapi, yuko wapi, ana rangi gani sasa hivi na nini. Umeona? Ananiambia wewe mtafute MX. Nikamwambia, je, nikitaka kujua mfano msanii ambaye labda alikuwa hajui kazi, bwana mtafute MX. Nikamwambia baba, hii bwana kampuni kubwa sana ambayo na imani maswali na majibu yangu yote akiwa na muziki anatakiwa nijibiwe hapa. Lakini yule bwana Jafet ni kama ananijibu kama vile anaona uvivu, ni kama vile anaona namsumbua, kama namtesa. Kwa wakati mwingine na sura nyingine ni basi tu hii hali ya watu kusema huyu ajisifia huyu ana nini, lakini kwa wakati mwingine na sura nyingine mimi ni msanii mkubwa kiukweli. Kwa pale Boomplay, kwa vijana wa pale mule ndani waliomo, ni haki yao mimi kwenda pale kumuuliza maswali hata 300,000 na yeye kunijibu mimi vizuri kabisa. Kutokana sio kama nimekuuliza jana na majuzi na majuzi na majuzi, hapana. Nimekuja leo specially nauliza, ndio maana nilitoa muda, nimekuja nauliza, mnieleweshe, mnielekeze. Sasa unakuta wanaambia ongea na MX. MX lakini why? Baadaye yule bwana Jafet, na mbona ndugu yangu nakwambia unisaidie. Nakwambia nieleweshe, nisaidie, nielewe, nini, niambie bro, hapa iko hivi, hapa ukufanya hivi, hapa ukufanya hivi. Nijaribu kunionyesha. Kwa sababu mtu unanitajia ni mtu ambaye mimi nimeanza mziki, yeye hata mjini hapa hayupo. Kwa memory yangu mimi ni kwamba amekuja hapa bwana Dito yule na Koba ndo alimleta akafikia Ilala la familia, brother huyu mshaji wangu ametoka Morogoro hivi na hivi na hivi, amekuja mjini kutafuta maisha. Unless labda mniambie leo tulikuambia tu vile ili tukae pale kwa muda, lakini niko shai kuja. Mimi nitambulishwa hivyo jamani na bwana yule bwana mdogo wangu Dito. Umeona bwana? Kwa hivyo mbona unanitajia mtu ambaye ni tofauti? Yani mimi naimba muziki miaka karibia hata 10 nyuma ya huyo mtu mimi kumuona. Umeona? Mbona unitajia nimuulize huyo kazi zangu mimi ambazo za miaka mingi? Kabla za mimi nafikiri ungemuuliza MX. MX okay sawa. Kwa nini MX? Mbona imekuwa kitu MX? Na anafanya kazi hapa Boomplay? Hapana. Okay, kuna connection gani? Anaambia sisi nyimbo zako kweli zipo hapa, lakini sisi tunafanya kazi, sisi kuna watu wengi tunafanya nao kazi akiwemo MX, ambaye MX atuletea nyimbo, sisi MX akituletea nyimbo, sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya kazi. Nikamwambia kweli kabisa, kampuni kubwa kama hii ya muziki kubwa kama hii kweli inaweza kuletewa muziki na mtu ichukue iweke. Kwa maana hata mimi nikija hapa nikisema mimi meneja wa nani labda Mark 2B, naombeni hela za Mark 2B, kumbe mtanipa au? Ama nikija hapa nikileta nyimbo za Spider, ama nikija hapa nikileta nyimbo za msanii, yani msanii yote niseme nimeleta hizi nyimbo hizi. Kwa maana yake mtanipa pesa na mtazichukua kuzisajili. Si kwamba mtauliza bwana umetuletea nyimbo hizi za nani? Za fulani. Umekubaliana naye vipi? Fulani mbona hayupo, hujaja naye? Je, kuna karatasi yoyote tuambie, kwa sababu hii ni kampuni kubwa. Usio kaletea matatizo, umeelewa? Kama ambavyo kuna interview nimefanya, nimeonyesha kwenye simu mahojiano ya message zangu, chat ya mimi na huyo bwana MX, ananiambia Chidi, sio wewe tu, hela yako ninayo, subiri nikirudi invoice imetumwa kitu gani nini nitakupatia.